Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akhil mushahid. Kama ndio mwanzo wafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni kipindi chako kizuri, kipindi pendwa ambacho kimebeba unwan min adhkari alqurania. Aya ambazo zimekuja ni aya za Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri. Leo au kipindi chetu kimebeba unwan man qaraahuma fi lailatin kafatahu. Hii ndio unwani ya kipindi chetu kwa sasa, man qaraahuma fi lailatin kafatahu, yule atakayezisoma katika usiku mmoja basi hizo zitamtosha. Allahu akbar. Atakayesoma nini na zitamtosha na kitu gani? Endelea kuwa nami kwenye kipindi hiki ili ujue nini kitakachosoma na kitamtosha na nini. Yaqulu Abu Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema al-ayatani, aya mbili, min akhir surati al-Baqara, aya mbili mwisho wa surati al-Baqara, man qara'ahuma fi laylatin kafatahu, muttafaqun alayhi. Aya mbili ambazo zipo katika surati al-Baqara, tena za mwisho hizo. Mtume anatuambia man qara'ahuma, atakayezisoma hizo aya mbili hizo, fi lailatin, katika usiku mmoja, kafatahu, zitamtosha. Allahu akbar. Usiku mkubwa wote, chukua dakika moja tu kama itafika, au dakika mbili tu, alafu soma hizi aya mbili tu. Allah, Mtume anasema atakayesoma hizo aya zitamtosha na usiku mzima. Zitamtosha na nini? Kum mai, endelea kuwa nami ili tuangalie zitakutosha na nini. Angalia ambazo aya zenyewe asema ayataini ila akhirihim man qarahuma laylatin kafatahu, yani fi qabla tamami fi layl. Asema zitamtosha hizi na mambo yafuatayo. Qila kafatahu min qiyami layl, anaambiwa zitamtosha hizi min qiyami layl lifadliha, zitamtosha hizi na qiyamu layl, kwa maana hautokuwa tena na haja ya kufanya qiyamu layl, hizi zitakutosha kulingana na uzito wake. Au qila kafatahu, ay imeambiwa zitamtosha hizi aya mbili min tilawati alquran fi dhalika al-layl, na usomaji wa Qur'ani katika usiku huo, liannaha kafiyatun shafia, kwa sababu hizo zinatosha na zimejitosheleza. Waqila kafatahu, na pia imeambiwa zitamtosha atakayesoma hizo sura na usiku huo, kafatahu min kulli su'in wa kullu ma yuzijuhu wa kullu sharri, zitamtosha na kila usiku na kila baya litakalotokea katika usiku huo, au na kila ambalo litakalombabaisha na kila shari. Allahu akbar. Cha maajabu mimi ninachofikiria kwamba mtu yawaje ulimwengu uliojaa wachawi, ulimwengu uliojaa vurugu za hasadi na uovu, maanake wewe ukishalala hujitambui tena. Kwa hiyo kama kuna mtu ni muovu, kama kuna mchawi, kama kuna mwanga, kama kuna hasad, ukishalala yeye ndio anapata muda ule. Lakini Mtume atuambia atakayesoma hizi sura katika usiku, mtu akitaka kulala, hizi zitamtosha. Basi wachukua sura muda gani? Basi muda mchache sana. Wala mani min jamii hadhi almaani jamian kama qala baadhi ulama. Wala pia hatusemi kwamba ni moja, yawezekana haya yote waliotaja wanachuoni yote utayapata kwa kusoma hizo aya mbili. Nazo ni zipi? Nazo ni aya zifuatazo kuanzia Sura al-Baqara aya 258 mpaka aya 256, ambayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahu akbar. Hizi aya hazichukui hata dakika tatu.
Wewe utaangalia tu dakika moja umemaliza na una faida nyingi utakazozipata. Kwa hiyo tujilazimishe na kuleta adhkari zile ambazo zilizokuja kabla ya kulala, na kila sehemu pale tutahitajika adhkari tuzilete ili tuweze kupata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuaga ndugu yangu mtazamaji, nikutakie usikivu mwema. Kwa leo nikwambie salamu alaykum.